Bingwa wa Premia Ligi, Manchester City anakabiliwa na mashtaka 115 ya matumizi mabaya ya pesa katika kipindi cha miaka 9, wakati anahangaika kuongeza nguvu ya kupambana na magwiji wa soka la Uingereza. Mashtaka hayo yaligundulika katika taarifa ya Ligi Kuu iliyotolewa mnamo Februari 2023. Uchunguzi umekuwa ukiendelea kupata uthibitisho na sasa imefikia hatua ya usikilizwaji wake mahakamani. Mashtaka 115 yaliyogundulika katika taarifa ya Ligi Kuu iliyotolewa mnamo Februari 2023 ni pamoja na mashtaka 54, kushindwa kutoa taarifa sahihi za fedha kutoka 2009 mpaka 2018. Mashtaka 14, kushindwa kutoa ripoti sahihi za fedha katika malipo ya wachezaji na mameneja kuanzia 2009 hadi mwaka 2018. Mashtaka 5. Kukosa kufuata kanuni za UEFA, ikijumuisha utoaji leseni ya klabu ya UEFA na kanuni za haki ya udhibiti matumizi kifedha. Financial Fair Play Rule. Mashtaka 7. Ukiukaji wa kanuni za faida na uendelevu wa matumizi ya fedha kwa Ligi Kuu EPL kuanzia mwaka 2016 mpaka 2018. Mashtaka 35. Kukosa kuonesha ushirikiano kwa uchunguzi wa Ligi Kuu kuanzia Desemba 2018 mpaka sasa. Kama akithibitika na makosa, anaweza kupewa adhabu kama 1. Karipio au onyo. 2. Kupigwa faini. 3. Kukatwa alama. 4. Kuzuiliwa kwa mapato kutoka kwenye mashindano ya UEFA. 5. Kuzuiwa kufanya usajili wachezaji wapya kwa mashindano ya UEFA na ligi. 6. Kuondolewa kwenye mashindano anayoshiriki. 7. Kutoshiriki mashindano yeyote yajayo mpaka adhabu itamatike. Profitability and Sustainable Rule inaruhusu matumizi yasiyozidi hasara ya pound milioni 105 sawa na bilioni 375 za Kitanzania kwa miaka mitatu, ikiwa ni asilimia 70 za mwekezaji. Hii haihusishi gharama ambazo klabu inaweza ikapata katika matengenezo ya miundombinu au uwekezaji soka la wanawake na vijana na pia shughuli za kijamii. Wakati mashabiki wa klabu kama Arsenal na Liverpool wanatamani hata angehukumiwa msimu uliopita ili wapate nafasi ya kupata ubingwa, na wapinzani wao wa jadi kama Manchesterunited wao wanataka tu apunguzwe mabavu, kesi inaanza kulindima leo. Usikilizaji wa mashtaka hayo utafanywa na tume huru ambayo itaundwa na majaji watatu walioteuliwa na wakili ambaye ni mwenyekiti wa jopo la mahakama la ligi hiyo. Manchester City inakanusha mashtaka na Guardiola alisema Ijumaa kwamba anakaribisha nafasi hii ili kusafisha jina la klabu. Kesi hiyo itafanyika kwa faragha. Hukumu haitarajiwi kutoka sasa hadi mwaka ujao. Pep alisema, "Nina furaha inaanza Jumatatu. Najua kutakuwa na uvumi zaidi," aliwaambia mkutano wa wanahabari, "tutaenda kuona. Ninajua watu wanatafuta nini. Ninajua wanachotarajia, najua nilichosoma kwa miaka mingi, mingi. Kila mtu hana hatia hadi itakapokuwa imethibitika. Tusubiri maamuzi." Hii ni SAFi Sports.